Nakusumbua.
By the way, huyu anataka kutoa
Kwa vipi ni?
Hii kitu ya kusumbua hata kidogo.
Jia. Sinataka kujua hiyo mimba.
Na si uguze uone mzee, shika hiyo sahani uguze.
Kuhusu nini?
Hiyo nini uone. Hebu guza hiyo sahani.
Ukiwa
Nani anaona kitu? Nani anaona kitu?
mkunga,
Usianguke. Nani anaona kitu?
sisi ni wazazi.
Mama Jet, Mama Kush, utasema nini? Umeona kitu? Hii achana tu na hata ikienda. Umeona kitu? Kush, have you seen something?
Mbali na mimi.
Iko mbali. Acha nitoe. Usionge, usiseme kitu, atashika hivi ukipatiana kila mtu.
Kwa nini hujakata tishu ushike na hiyo kitu?
Haina shida hiyo ishashika.
Unashikanga na nini?
Hiyo ishashika.
Unashikanga na nini?
Usiseme kitu yote kitu umeona wewe achia hapo. Pia mamako. Mama shika, shika tu kitu.
Hapana, sishiki. Si ninaona, si ninaona nini, si nina.
Umeona kitu? Haya, wacha usiongee. Shika mzee.
Mzee na akili yake anashikanga.
huyu ulisema tu atashika.
Nashika bwana.
Unafikiria anakuanga na heshima huyu?
Unaona nini mzee? Umeona kitu? Usiongee kitu umeona.
Umeona kitu.
Unaangalia zenye aliweka ndani.
Haya, Mama Jennifer umeona kitu?
Mimi nikishaona hata sitaki kusema kitu mimi.
Frank,
Sawa.
Tumekuwa wakunga bwana. Unaona hata muda akiwa mwezi. Kwani shida? Yako akiwa ex utafanya nini? Umeona?
Direct.
mimba ni ya nani? Mimba ipo.
Mimi nimeona line mbili.
Laini mbili inamaanisha iko
Saret. Line mbili inamaanisha nini?
positive.
Positive.
Laini moja inamaanisha negative. Negative ni hakuna, positive ako na mimba.
Aisha ningejua.
Yeye kama hakutaki hakutaki.
Mzee utakatwa roho na kuambia, na kama umeona Mama Kelly na unaweza sikia mambo ya Mama Kelly, eh? Utakuja kunitafuta kwetu Ukambani uniletee ng'ombe wewe. Useme kweli Mama Kelly alikuambia chunga, utakatwa roho.
Pea ng'ombe juu amekuoa.
Na sikufichi mzee.
Anakuletea juu amekuoa ama?
Na hiyo kitu nimesikia uchungu sana.
Unasikia uchungu juu mtakana na mzee mwenyewe hakutaki.
Nimesikia uchungu sana. Wewe unaambiwa life life, huyu nitamuua, huyu sasa unakaa na mtu kufanya nini?
Wacha niwaambie, si ati namtetea ati sikiza.
Unafanya mtoto ya mtu anakaa saa yote ana shida, anajiweka hivi sababu ya ile stress yako nayo.
Madhe, utanyamaza tuongee.
Mtoto, kuna mtoto hapa.
Madhe, tutulia.
Si huyu ni mtoto wa mama yake? Kwani alitoka kwa mayai?
Natoka kwa mayai.
Alitoka kwa mayai. Huyu si ni mtoto ya mama yake?
Natoka kwa mayai.
Hata angeamuka saa hii.
Aya, Madhe, mnaweza tulia kwanza.
Hata afadhali ungekaa na watoto wako na wachane na mambo ya kuoa.
Sijui ni kitu gani mnafanya.
Kiwaru kitakuchoma na mpaka ukufe.
Mzee, wacha nikwambie, mwanamke mwenzako hata kuambia ufukuze bibi ama ukae na yeye.
Si ni ujinga ako nayo,
Wewe mwenyewe ndio utaamua.
Tabia.
Sawa?
ujinga.
Wewe mwenyewe ndio utaamua.
Yaani hii ni bendera inafuatanga upepo.
Unasikia mzee? Wewe mwenyewe ndio
Hii ya
Bendera inafuata
utaamua.
uko huyu.
upepo.
Lakini wewe mwenyewe ndio utaamua.
Tabia.
Kama utakaa na yeye ukae na yeye, kama utamfukuza umfukuze.
Wewe ndio unafaa kuambiwa na Mama Kelly unifukuze ama wewe ndio unafaa ku make your own
Ni sawa?
Hapa sikizeni.
decision.
Haya.
Uko tu hapa una support Mama Kelly. Hii, hii.
Sikizeni familia yangu, sikizeni.
Use your own reasoning capacity, my friend.
Kile kimetuleta hapa reason na ono capacity ni sawa, lakini kile kimetuleta hapa kwa hiyo reason, sikiza, listen, reason hiyo capacity,
Wewe na Mama Kelly mko class moja. Nimeona mko class moja nyinyi.
Ulichungulia kwa dirisha masomo.
hiyo capacity, sikiza hiyo capacity, hiyo capacity sio ile tuleta hapa.
Hawa ni wale walichungulia kwa dirisha.
Joshua, maliza hiyo kimetuleta hapa.
Reason capacity sio ile tuleta hapa.
Lakini kuuliza kitu moja mzee. Swali ni moja. Kati ya huyu mama Kelly na mama Frank, mama Jennifer, unafaa kufuata nani?
Kuna mtu ambaye ako straight.
Umeona?
Nani ako straight?
Unajua point.
Mzee hana msimamo.
Nani ako straight? Nani ako straight?
Mama Kelly anaongea kitu yenye inasikika.
Ako sawa.
Familia yangu inataka furuku. Sasa ile jambo limekuja to solve, tutengeneze amani, wanataka mdomo. Sasa hiyo mdomo itatusaidia nini?
Ati ni baba Frank.
Sababu sasa mzee, nimeona wewe unaweza fanya upiwe na familia yako, yaani uniletee kitu ulikuwa unataka kuletea. Ndio hii tumeleta. It is a new brand. Saffron.
Tuko hapa kutafakari.
Ni mpya director, ni mpya kabisa. It's one test.
Naitwa Channel Media One Step Progress.
Sure.
So chukua tu hii ndio utetee nini.
New Garnier Vitamin.
Chukua hii.
Nisha director.
Hiyo tu.
Lakini hata nyinyi Joshua, nyinyi mnaonyeshanga watu maneno.
Wewe unataka waonyeshe Joshua.
Mnawekea watu mbakuli kwa meza, nafikiria ni chakula mnaleta. Sasa mbakuli mnawekea watu, yani kusema ukweli
Kamba na kukula.
Ndio nimekwambia kwenda shule ni kitu ya maana.
nyinyi watoto wa siku hizi mtanionyesha vituko mingi.
Unafikiri nini?
Ai.
Wewe vile umeleta nguo yenye iko na kunguni, gauni yenye iko na kunguni umetuonyesha mingi.
Nakuuliza hiyo kunguni umeiona wapi kijana? Hiyo kunguni umeiona wapi?
Kunguni inamuhusu nini?
Umesikia nimesema hiyo nguo ni ya pesa ngapi wewe?
Ona. Huyu ni mtoto wake lakini ana support Mama Kelly. Kujua tu mahali ujinga inafikishaga huyu mzee.
Ah, huyu achana na yeye.
Yaani badala ya kusupport wewe, ana support ule mwanamke.
Kunguni inatuhusu nini? Okay, iko na kunguni imetuhusu.
Fungua. Mzee, tunataka kunguni.
Mimi siwezi karibia ujinga.
Chukua.
Joshua, Joshua.
Chukua kunguni.
Mimi siwezi karibia ujinga. Kunguni inanisaidia nini wewe?
Hebu ngoja mazeni kwanza.
Kunguni inanisaidia nini?
Tunaitaka, tunaitaka.
Joshua, ukitaka kuamini hii nguo si ya hiyo pesa yenye ulikuwa unasema. Pesa ya 50,000, nguo ya 50,000, mama hawezi kubali kutupa chini.
Mzee, mzee, nitaenda Ukambani, nitakutafutia mke, hata sisi tutatoka Ukambani tuende duniani.
Ah, umechelewa, umechelewa.
Yes.
Wacha uondokane na hiyo kitu,
Ungemleta jana.
Mtu anataka kutafuta mke.
nitakutafutia mbibi.
Hata fadhali.
Ungemleta jana.
Eh?
Eh?
Unataka kutafutia mke ya Mama Kelly?
Ula ako na heshima.
Ah, ameshindwa kutafutia Kelly bibi, atawezana na mzee.
Nitakuletea mke mwenye ako na heshima Mkamba. Nitakuletea mke.
Usishangae anamletea kushi.
Mke sio tabia. Mke sio tabia bwana.
Nyinyi hamnanga adabu.
Anamletea kushi.
Ni kitu gani nyinyi mnanga akili?
Haya, tunyamaze.
Ati 50,000.
Mnasema kunguni.
Wekelea hapo.
Kunguni. Mlinunua kunguni za 50,000.
Isiponyoke na nini?
Nguo yake isikuoshe vile walikuwa wanaosha mzee na makojo.
Isikuwe, acha isiponyoke.
Hata mimi nafaa imuoshe tu juu tabia zake hata sijui zinakaa aje.
Mnaongea nonsense. Kunguni ni kitu ya kawaida.
Wewe tunaongea sense.
All
Mzee bonge
Sisi tumezoea.
world tu kunguni iko. Mnaongea nonsense.
kizungu.
So without wasting time, hataki kupoteza muda kidogo.
Ujinga.
Si ni kweli? Mzee, shika hii mic. Shika hivyo mic. Hii kitu chafunguliwa. Hii ni chafunguliwa.
Pia mzee ashike hii makojo ni ya daughter in law wake.
We mama, si utaacha upangana.
Nganga nini shika hiyo makojo si ni ya daughter in law wako.
Oh, umetaka kuiona? Ndio hiyo.
Joshua shika tu, umemweza kushika za watu.
Daktari haogopi.
Daktari haogopangi, si ndio maana unaona siogopi kitu yoyote.
Eh.
Lakini mzee ndiye asishike.
Eh?
Haya, director. Ndio hii tunararua, mseme imeraruliwa. Umeona imeraruliwa mzee?
Ah.
Huwa inakatiwa hapo. Ona hivyo.
Kwani pia unajipimanga mimba?
Mimi usijali, tumepima mingi. Hivyo imekatwa.
Pengine mtapima zenye zitaongea.
Hapo.
Na hujaonyesha kama
Haiko imechorwa, si ndio hii?
eh.
Tulia mzee.
Amefungua nini?
Haya. We give me the time.
Yes.
Mimi siku hizi niko katikati tu. Nachezea katikati tu. Eh.
Okay, let us wait.
Hivyo tu ndio naweza sema. Sijui mzee mwenye anaona inamsumbua ndio anaweza ongea hiyo maneno.
Let us wait. Mzee, hii kitu inakusumbua?
By the way, huyu anafaa kutoa
Kwako vipi ni?
Hii kitu inakusumbua hata kidogo?
Jia. Sinataka kujua hiyo mimba.
Na siuguze uone mzee, shika hiyo sahani uguze.
Kuhusu nini?
Hiyo nini uone. Hebu guza hiyo sahani.
Ukiwa mkunga.
Nani anaona kitu? Nani anaona kitu?
Ukiwa mkunga,
Isianguke. Nani anaona kitu?
sisi ni wazazi.
Mama Kushu, utasema nini? Umeona kitu? Ila jana tu na hata ikienda. Unaona kitu? Kush, have you seen something? Iko mbali. Acha nitoe. Usionge, usiseme kitu, utashika hivi ukipatiana kila mtu.
Kwa nini hujakata tishu ushike na hiyo kitu?
Haina shida hiyo, ishashika.
Unashikanga na nini?
Hiyo ishashika.
Unashikanga na nini?
Usiseme kitu yote kitu umeona wewe achia hapo. Pea mamako. Mama shika, shika tu kitu.
Hapana, sishiki.
Umeona kitu?
Si ninaona nini?
Haya, wacha usiongee. Shika mzee.
Mzee na akili yake anashikanga tu.
Huyu utasema tu atashika.
Nimeshika bwana.
Unafikiria anakuanga na heshima wewe.
Unaona nini mzee? Umeona kitu?
Eh.
Usiongee kitu umeona.
Umeona kitu.
Unaangalia zenye aliweka ndani.
Haya, Mama Jennifer umeona kitu?
Mimi nikishaona hata sitaki kusema kitu mimi.
Frank.
Sawa.
Tumekuwa wakunga bwana. Unaona hata muda akiwa mwezi.
Fanya shida. Yako akiwa ex utafanya nini? Umeona?
What have you seen?
Mimba direct.
Mimba ni ya nani? Mimba ipo.
Mimi nimeona line mbili.
Laini mbili inamaanisha iko
Saret. Line mbili inamaanisha nini?
positive.
Positive.
Maanisha negative. Negative ni hakuna, positive ako na mimba.
O kama hakuna line,
Line hii ni laini mbili. Hii ni laini mbili. Ingekuwa imoja ingemaanisha hana mimba.
Ikuwa line moja ya red.
Alafu sikiwa hivi mbili ako na mimba.
Okay.
Na mimba ni ya nani?
Mimba sasa kijana ni yake. Si ndiye alikuwa anakaa na yeye?
Kijana mwenye azalishi. Mbona wewe unajisahau?
Unakuwa kuna kubahatisha na kuna
Kijana mwenye azalishi sasa mimba imekuwa yake.
Mungu anaweza kuletea miujiza.
Leo hii tu, leo sijui tarehe 29 ndio umesema huyu kijana ni kiwete. Kwanza leo umetumia word ya kwamba ni kiwete.
Unajua Joshua, Sara alikaa miaka kadhaa hakuwa na saa. Lakini nani aliposaa ilikafikia mahali hiyo hiyo. Sasa inamaanisha hivi. Frank inaweza kuwa huko nyuma sai, lakini saa hivi ameenda na Stacy, amezaa, ameshika mimba.
Kiwete kimepona.
Sasa hii ni miujiza ingine.
Haya, without wasting time.
Sasa kwanza mimi nafurahia.
Mimba ipo na hatuna la kusema. We have a guest.
Yes.
Guess what? Frank.